Majina naitwa Rajabu Hassan, ni afisa usafirishaji jiji la Arusha katika kituo cha Kefla Azizi. Mimi kwa mtazamo wangu na kwa namna ninavyomfahamu Mheshimiwa Makonda akiwa mkuu wa mkoa, kuna mambo mengi sana mazuri aliyafanya juu yetu. Kwanza kwa kufungua fursa za kibiashara, hasa kwa kuhakikisha kwamba mkoa wetu unapata wageni wa kutosha katika biashara mbalimbali za utalii wa kiserikali pamoja na taasisi binafsi walikuwa wanakuja hapa mjini, wao wakasababisha shughuli zetu za kibiashara zikafunguka sana. Kwa matarajio yangu, endapo atakuwa mbunge, basi hizo fursa zitaongezeka zaidi na zaidi na zaidi.
Kwa majina naitwa Salome Yona Molel, mfanyabiashara wa soko namba 68, soko ambalo tumeruzukiwa kupewa tupate riziki ya kulisha familia. Kwanza nimpongeze Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia jembe kutuletea Arusha. Tunajua Arusha ni jiji la kitalii, jiji lenye mafanikio, jiji lenye mambo mengi, lakini mama akaona tuletee mtu ambaye atafaa kutusaidia na kutuongoza, na tumeona uongozi wa Christian Makonda toka ameingia madarakani akiwa mkuu wa mkoa. Naomba tu kwa jicho lingine mtazame Christian Makonda kwa jicho la pembeni. Atakapoingia katika ubunge, basi umwangalie kwa ile jitihada yake na juhudi yake, basi ukamuongezee tena kwa hata waziri. Akishakuwa waziri, basi tunajua neema imeshaingia Tanzania. Niseme hakuna kama Makonda.
Kwa majina naitwa Korigwa Niva Msemo, ni meneja operation katika kampuni ya Nurtured Wildlife Safari. Mbele yenu leo nitaongelea tu mambo machache kuhusu mheshimiwa ambaye alikuwa ni mkuu wetu wa mkoa na sasa hivi ni mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM hapa Arusha mjini, Bwana Paul Makonda. Nimebahatika kuingia katika utalii kipindi ambacho Mr. Makonda naye alikuwa anaingia hapa Arusha kama mkuu wa mkoa. Na tukiangalia japokuwa kwa chati za nyuma na hivi sasa kulikuwa na mabadiliko makubwa sana, hasa kwa kuanzia na utalii wa ndani. Tukiongelea swala la Land Rover Festival, tukiongelea matamasha kama ya nyama choma na vitu vingine, vile vitu viliweza kwanza kwa interact baadhi ya watu ambao walikuwa wanatoka hata nchi za jirani kama Kenya, Uganda, walivutiwa kwanza kuja kwenye nchi yetu. Na hata kwa watalii ambao walikuwepo ndani ya nchi kwa kipindi kile, sisi kama watu wa utalii tulikuwa tunapata baadhi ya feedback ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba ni vitu ambavyo walikuwa wame experience kuviona katika miji yao, ila wameshangaa kuja kukiona katika mji wa Arusha. Na tunapoelekea katika uchaguzi wa 2025, sisi kama wana Arusha tuna matarajio makubwa sana juu yake, kwa sababu amekuja katikati yetu, ametuonesha na kitu na ameweza kuthibitisha.
Oktoba tunatiki kura ya ndio kwa Makonda, kwa madiwani wetu, kwa mama, ndio zote zimeangukia huko.
Oktoba tunatiki.
Oktoba tunatiki.